Love him.
Unampa furaha, kicheko.
Give him. Love him.
Mpe, mpe furaha,
Oh, your translate is not right. Give him, love him.
mpe.
No flying, no flying. I don't say the flying. Don't say flying.
Mpe, mpe alafu mpende.
And God, I thank you.
Ninakushukuru Mungu, ninakushukuru Mungu,
And thank you. And pray for today.
na ninaomba kwa ajili ya leo.
Naomba
And Psalm 61, verse 1 to 4, to be your portion.
Zaburi ya 61 mstari wa kwanza mpaka wa 4 uwe sehemu yako.
Okay.
Haleluya.
La Biblia, Isaiah.
Isaya
Sura
61
61.
mstari wa kwanza mpaka wa
Kwanza mpaka la nne. Soma na yeye. Soma na yeye.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wenye wanyenyekevu habari njema.
wanyenyekevu
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu kwetu, Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuangazia hao walio katika Sayuni, wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili itukuzwe. Hadi wa nne.
Okay. Ene.
4.
Ene. Mpaka ene.
Nao watajenga mahali pa kale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi.
I saw the picture.
Niliona picha, taswira
In these verses,
katika mistari hiyo minne.
God said, when you will welcome the poor.
Mungu anasema
Welcome the poor. Karibu watu maskini.
watu maskini wanakaribishwa, karibu watu maskini,
Then the God will give you rich all the one in the church.
na Mungu atakupa utajiri katika kanisa.
If you welcome the poor people in your church
Na kama unawaalika watu maskini kanisani kwako
and take care of them.
na kuwachukua
No. Tunza na yeye, take care of them.
na kuwatunza.
And God, I thank you
Ninakushukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili
for today.
kwa leo
ya leo.
He was going to build his church.
enda kujenga ile kanisa,
Anaenda kujenga kanisa lake,
And the church is above the cornerstone of Jesus.
na kanisa litajengwa juu ya jiwe la msingi la Yesu.
na kanisa hili litakuwa
And God, I thank you
Ninakushukuru Mungu
because his faithfulness for many, many years.
kwa sababu yeye ni mwaminifu kwa miaka mingi sana.
sasa. Amekuwa mwaminifu muda mrefu sana.
Please reward him.
Ninakuomba umzawadie
He for your kingdom.
kwa ajili ya ufalme wako.
Reward him. Reward him.
Mzawadie, mzawadie.
And let them to do your will.
Acha wafanye mapenzi yako yote.
And God, I thank you.
Ninakushukuru Mungu.
You choose, you never regret.
Unapochagua wewe huwa usikitiki,
You never regret what you choose.
wala huwezi kusikitika kwamba umechagua.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu Kristo.
The praise your name.
Tunalitukuza jina lako.
In the name of Jesus, we pray.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
我得什么？阿门。
Amen.
哦，基督个。
Amen.
Mikono, mikono. Asante.
Yes.
Okay. La Dada Elisa.
Dada Eliza.
Hapa, hapa, conmigo. Okay.
If the Pastor Mbele knew, I have a purpose of her.
Amen. Amen.
Ninao unabii kwa ajili yake.
Amen.
And that time I say he is praise and worship, the leader.
Yeah.
Wakati ule nilisema ni kiongozi wa kusifu na kuabudu.
Yeah.
True, right?
Yes.
Great. Okay.
Ni kweli.
Kweli.
And later nobody believed me.
Wala hakuna aliyeamini wakati ule niliposema maneno haya.
And the pastor said no.
Na hata mchungaji alisema hapana.
Even Mchungaji Mbele say hapana.
Hata mchungaji Mbele alisema hapana.
But God is able.
Lakini Mungu anaweza.
Yes.
God is able.
Mungu anaweza.
Today I was surprised.
Leo nimeshangazwa.
He not only praise and worship.
Wala sio tu anafanya kusifu na kuabudu.
He teaching the Bible word.
Anafundisha na Biblia.
Amen.
He teaching well.
Anafundisha vizuri.
He teaching well.
Anafundisha vizuri.
Do you know God likes people?
Yes.
Mungu inua watu.
And you don't believe her, but I believe her.
Yes.
Nyi wenzangu hamkumwamini, lakini mimi niliamini.
Because God told me,
Kwa sababu Mungu aliniambia
it's the time to lift her up.
ni muda wa kumuinua juu
And no matter what.
bila kujali habari yoyote.
I know in the past, he have committed sin.
Nyuma alifanya dhambi.
Najua nyuma alifanya dhambi
And that time nobody believed.
na hakuna mtu aliyeamini na Mungu kwamba atafanya kitu kikubwa.
And God will do something great things. God can do.
Mungu anaweza.
If you turn away from your wrongdoing, God can do with your life.
Ukigeuka katika mambo yako mabaya, Mungu anafanya.
Yes.
And God have did a marvelous job.
Mungu amefanya kweli kitu chema, kitu kizuri.
Mm.
Yeah. I thank you, God, for you.
Yes.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako.
Okay, we're going to pray for you.
Tunaenda kumwombea.
Thank you, Jesus, because you have the power.
Asante Yesu Kristo, kwa sababu una nguvu,
Because you are power to overcome all things.
kwa sababu una nguvu ya kushinda vitu vyote.
And thank you, Jesus.
Asante Yesu Kristo.
I thank you for my sister, Elisa.
Nakushukuru sana kwa ajili ya Elizabeth.
Because God, you know her.
Unamfahamu kabisa kabisa.
You call her by your name, by her name.
Umemwita kwa jina lake.
And thank you, Jesus.
Asante Yesu Kristo.
Today, please anointing her.
Leo umpake mafuta
Mafuta yako
And she will be your instrument for you.
na atakuwa ni chombo chako.
chombo chako.
And thank you, Jesus.
Asante Yesu Kristo.
We pray in the name of Jesus.
Asante Mfalme, tunaomba kwa jina la Yesu Kristo.
Tunaomba kwa jina la Yesu.
Will they say amen?
Amen.
Amen.
Say amen.
Amen. You need to move because I move, you don't move. It doesn't have.
I will move. I will move.
Okay. Saidia can translate. If not correct, can you say?
Yeah. Okay.
Okay. I don't want to mislead people.
Okay, yeah.
Okay. I need a photo because I want to do the PPT.
You okay?